Real Talk.
Hello everybody, ni siku nzuri kabisa tunakutana hapa watu wa The Real Talk kuzungumza yale ambayo yanatuhusu, yanawahusu jamii nzima kwa ujumla.
Mhm. Mhm.
Na ukiona sura hii ama sura hizi unajua kabisa The Real Talk is on air right now kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 3:30 usiku.
Mm. Mhm.
And my name is Khadija Mzee.
Yes, this one beautiful young and nataka niseme ile lakini ngoja ninyamaze. Anyways, naitwa Kayla Medi, the one and only, the Bad and Bush.
Ndio maana leo nimejitambuza pia kwa Kiingereza kidogo.
Jamani.
Hatuko peke yetu, tupo na
Pastor Gadiel Mpungu.
ndio.
Okay.
Yeah.
Watumishi Amina.
Mm.
Ai jamani, watumishi tupokee. Yes, na leo bwana tunachotaka kuzungumza, tunataka kuzungumzia mada inayosema hivi:
Yeah.
Mhm.
kutokana na kuvunjika kwa ndoa nyingi za vijana, je, kuna ulazima sasa wa kuwa na ndoa za kimkataba?
Mm. Wewe.
Mm.
Naijua hiyo.
Maana yani ngumi zimekuwa nyingi.
Mm.
Ndugu yangu, tunachanga siku mbili tatu chali.
Mm.
Tunatamani kujua kwanza tatizo ni nini, kunatokea vitu, au basi pawe na mkataba tujue kabisa kwamba watu tuliowachangia ndani ya miaka miwili swala lao litakuwa basi, au ndani ya mwezi mmoja katika time frame fulani.
Mm. Vimeisha.
Labda tuone kwamba kuna haja ya kuwa na hivyo. Tupo na Pastor Gadiel kwa sababu wewe ni mtu ambaye unazungumza na vijana, wewe ni watu wanakuja unazungumza nao, inawezekana wanakuambia shida ni nini, changamoto na vitu kama hivyo.
Mm.
Na pia ni kijana.
Na pia ni
Napewa.
Mm.
kijana, na pia ni kijana
Nimependa ameamua kuemphasize on that. Tafadhali usimtoe.
Usimtenge kwamba labda ni
ambaye pia yupo kwenye ndoa.
Kwenye ndo Amina.
mm. Ah,
Amina.
Sawa.
mhm, mhm, yeah.
Yuko na mabachela.
Mhm.
Karibu Gadiel.
Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii adhimu.
Mm.
Yeah. Na I believe kwamba katika wakati huu ambao tutakuwa wote pamoja tutaweza kujifunza na kudadavua yale yote ya msingi kuhusiana na mahusiano.
Mm.
Tuanzie kwenye ndoa.
Mhm.
Ndoa ni nini? Manake tujue kabisa, watu wasio na mambo ni ya mchezo mchezo kidogo.
Mm. Yeah. Ungependa tuanzie kwenye ndoa ama turudi kwenye mahusiano kabla ya ndoa kwanza?
Upendavyo.
Okay, sawa. Sawa, basi kwenye mahusiano kwa kifupi naweza nikasema ya kwamba makubaliano ya watu wawili ambao wana agree kuweza kuwa pamoja, alafu baada ya muda wanaamua kwamba haya mahusiano tuyapeleke next level. Next level sasa tukubaliane katika kiimani kwamba tutaishi forever. So hiyo ndio maana halisi ya ndoa ya kawaida. Lakini kama utahitaji nikupatie na maana halisi kwenye upande wa dini ya Kikristo,
Mm. Sio mbaya useme kwa wengi wapone.
basi sawa, basi mi nitapenda nisome, nisiongee tu maneno yangu.
Mhm. Sawa, haina shida.
Waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi wa 10 unaelezea sana maana ya ndoa.
Mm. Mm.
Nitasoma haraka, inasema hivi: yahusu sasa mambo yale mlioandika. Naam, ni vizuri kama mtu haoi. Paulo anasema ni vizuri mtu kama haoi, lakini kwa sababu ya hatari ya uzinzi, basi kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Notice. Na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe.
Mwenyewe.
Mume atimize wajibu alionao kwa mkewe, naye mkewe atimize wajibu alionao kwa mumewe.
Mhm. Mhm.
Mke hana mamlaka juu ya mwili wake. Hello.
Sawa.
Okay.
Bali mumewe anayo mamlaka, okay? Hali kadhalika mume hana mamlaka juu ya mwili wake, bali mkewe anayo.
Okay. Okay.
Msinyimane haki zenu, isipokuwa kama mnaafikiana kufanya hivyo kwa kitambo kidogo tu, ili mpate nafasi nzuri ya kusali.
Mm.
Kisha rudianeni tena mara, ili shetani asije akawajaribu kwa sababu ya udhaifu wenu.
Mm. Mm.
Ninayowaambieni, Paulo anasema, ni mawaidha tu, si amri.
Mm.
Ningependa watu wote wawe kama mimi, kwa sababu alikuwa single. Lakini kila mmoja anacho kipaji chake kutoka kwa Mungu, mmoja kipaji hiki na mwingine kile.
Mm. Mm.
Basi wale ambao hawajaoa, notice, na wale walio wajane, nawaambia kwamba ni vyema kuendelea kuwa kama mlivyo.
Mm.
Hata hivyo, kama mtu hawezi kujizuia, basi na aoe.
Mhm. Mm.
Aha. Basi na aoe, maana ni afadhali zaidi kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Mm.
Namalizia mstari wa 10, anasema hivi: kwa wale waliooa ninayo amri, tena si yangu, ila ni ya Bwana, mke asiachane na mumewe.
Mhm. Okay.
Lakini kama akiachana naye, basi abaki bila kuolewa, ama la, apatanishwe na mume wake.
Mm. Mm.
Mume naye asimpe mke talaka.
So ninakuwa nimekujibu automatically kwamba ndoa za mkataba kama ulivyoanzisha hii mada ni kwamba according to what Bible anasema, I mean Paul anasema kwenye Bible ni kwamba hazipo.
Mm. Mm. Mm.
Hazipo.
Hazipo.
Yeah.
Na kwa maelezo hayo ni kwa upande huo ni upande wa
Mm.
Wa Kikristo.
Kikristo.
Yes.
Yes, kwa upande wao ni kwamba kama mmefikia hatua hamuwezi kuendelea, kila mmoja abaki alivyo.
Mm.
Alivyo.
Yaani asiolewe wala mwingine asioe.
Wala sio.
Mhm.
Kwa hiyo usingo uendelee.
Uendelee.
Lakini ukiangalia tafsiri ya kawaida ni kama sio ruhusa moja kwa moja, kwa sababu unaweza kubaki single shoga.
Sasa je, ili ndio inarudi kwamba usizini.
Ehe, usizini.
Usizini. Na kama sasa imetokea kwamba umeshindwa, rudi kwa yule ambaye alikuwa amekuoa.
Mm.
Kwamba wote kwa sababu mlikuwa mmetengana kwa muda, wewe umeshindwa, narudi jamani,
Mm. Uhuru. Mm.
Yaishe.
yamenishinda, naomba unipokee.
Yeah.
Kwa sababu ukija ukirudi tena kidini pia napo si hairuhusiwi kumuoa mtu mwingine, si ndio?
Hairuhusiwi kumwoa ama kuolewa na mtu mwingine.
Sawa.
Unarudi pale pale ulipoanza alifu kwa ujiti. Anyways, sawa.
Yeah.
Sawa.
Tukirudi kwenye swala la sisi vijana, mpaka kufikia huko, ujue kabla ya kufikia ndoa, hapa katikati kuna vitu vingi sana.
Ndio, ndio.
Sana.
Mtatazamana, mtakutana, na mpaka unafikia kwamba huyu kupitia kwa moyo wangu na roho yangu sasa nimemkubali.
Mm.
Kwa nini tunakuwa tumeshapitia hizo stage zote, alafu uchumba unaweza ukakaa muda mrefu sana mahusiano ila ndoa isikae?
Okay. Nadhani sisi ni kati ya jamii ambazo tuna changamoto sana kwa maana wa Afrika ama wa Tanzania to be specific.
Mm.
Nasema hivyo kwa sababu nataka kuamini wote hapa hakuna hata siku moja ambayo mzazi wako amekuketisha chini akakwambia nini maana ya mapenzi.
Mm. Mm.
Asilimia 99.9 we are just figuring out everything by ourselves.
Mm. Yes, facts.
Mimi sikumbuki hata siku moja babangu amekaa chini akaniambia nini maana ya mapenzi, nini maana ya kuwa na mke ama kuoa.
Mm.
Nakumbuka mara ya kwanza baba anazungumza kidogo kuhusiana na mahusiano ni kipindi ambacho naenda Marekani na my girlfriend.
Mm.
Kile alichoniambia aliniita tu pembeni, Gedieli, airport.
Mm.
Unaenda na mtoto wa watu, usitutie aibu.
Okay.
Bas, kamaliza.
Sasa usitie aibu nini?
Utaishi naye vipi?
Nisimuache, nisitie aibu kwa nisimdhalilishe, tusiwe na watoto au nini.
Usimdhalilishe. Mm.
Hajasema chochote. Lakini mama kwa upande wake, yeye alikuwa na tabia moja kuniambia.
Mm.
Alikuwa ananiambia tu, ukimpatia binti ya mtu yote mimba, uondoke hapa kwangu.
Mm.
Na kuna ukimwi na kuna motoni, ndo kamaliza.
Okay.
Sasa how am I going to be able to kufanya haya mahusiano?
Mm.
So kila mtu anajaribu kujitafuta.
Mm.
Katika kujitafuta huko sasa ndo tunafanya makosa mengi sana.
Mm.
Unajikuta kwamba umekuwa na mahusiano mengi, na the more unakuwa na mahusiano mengi, chances za wewe kuachana ni kubwa.
Mm. Mm. Yeah.
Eti, eh?
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Yeah. Na
The more unakuwa na mahusiano mengi, chances zinakuwa ni kubwa. Ulikuwa unasema na?
okay. I love the fact kwamba umezungumzia kwenye swala la elimu. Kuna mtu nilikuwa naongea naye leo ambaye naye ameoa. Akaniambia unajua back in the days kulikuwa kuna namna ambayo kikawaida sisi watoto wa kike the way tulivyolelewa hauelezwi directly kwamba wewe hivi ndivyo unatakiwa umtekea mwanaume wako. Kuna wengine ambao familia zitakuonyesha kwamba unajua wewe mtoto wa kike mwanaume unatakiwa ufanye hivi, babako anakutakiwa kumnawisha mikono, unatakiwa yani ubehave hivi hivi. Lakini kuna namna ambayo wengine wanaeleza, labda kuna traditions zingine zinaeleza labda specifically jinsi ya tendo nzima, lakini napokuja kwenye swala sasa la mnaishije kama wapenzi, wanandoa, uvumilivu na vitu vingi, nakopo haipo, na ni ukija ukiangalia ni changamoto which is really bad.
Changamoto kubwa. Na ukichunguza ni kwamba hata sisi pia ukichunguza hatukupata nafasi ya kuona wazazi wetu wakiishi wakionyeshana mapenzi.
Mm. Mm. Yes. Unakuja kushtukia tu mama mjamzito.
Unaelewa mama mjamzito, lakini pia not necessarily ujauzito.
Yes. Mm.
Ukichunguza, hujawahi kumuona mama yako na baba yako wakikiss ama wakihug ama wakiambia wanapendana.
Mm.
How are you going to be able to do that in your marriage? Huwezi unless umeona. See, tuna tend kuwafundisha watu sometimes, but kwa sisi tunavyokuwa, it is mtoto kujifunza kwa kuona.
Mm.
So hukuona baba yako na mama yako akienda date, unless Adija uniambie baba yako ulimwona akienda date.
Yes. I saw that once. Tena nilivyokuwa mdogo sana.
No, nilionaga wanavyoendaga kwenye miziki na nini. Yeah, I saw that.
But very few families they do that.
Yes, na mara chache
Mm. Baba
Mara chache sana.
sana.
Baba
akifurahi tena.
Yes.
akifurahi. Na date sio kwenda kula kitimoto somewhere ama kwenda kula mbuzi somewhere.
Mm.
Yani wanaenda somewhere, baba na mama wanaenda ku have fun.
Mm.
Very few families wanafanya hivyo.
Mm.
Hatujai kuona Mama na baba wanaenda let's say Zanzibar wenyewe vacation, hakuna kitu kama hicho.
Mm. Vacation, vacation.
Mm-hmm.
So tunakuwa bila kuona mifano kama hii, so hatujui nini maana ya kushow love, hatujui
Yeah.
Mhm.
nini maana ya kumheshimu Mungu. Okay, tukitoka nyumbani tumeshindwa, mashuleni hatufundishwi sana vitu hivi.
Mm. Okay.
Mm-hmm.
Tutafundishwa kidogo kwenye biology au nini, kidogo
Mm.
Yeah.
kidogo sana.
Mm.
Makanisani, misikitini pia hatufundishwi sana vitu hivi.
Yes.
Mm.
Tutaongelea juu juu,
Mm-hmm.
Okay.
lakini hatufundishwi vya kutosha.
Mm.
Tunaambiwa kwamba tusizini. Why? Kwa nini tusizini?
Mm.
Tunaambiwa kuhusiana kwamba mke mmoja. Why?
Wai mke mmoja.
Hatuelezewi vya kutosha. So unakuwa mpaka unafika ile level ya kuanza relationship, you know nothing.
Mm. Mm.
As a result, sasa unajaribu huyu, unajaribu John, John amekuumiza, unaingia kwa huyu mara hivi na vile, hujui, unaanza kumpenda mtu kwa muonekano na six pack, kumbe six pack itabadilika siku moja kila vizuri, unaanza kuona tena mambo yameshabadilika, maskini wa Mungu.
Yes. Mm. Mm. Mbona vi okay.
Yeah, speaking about elimu, BAKWATA walifanya research katika mikoa 6.
Mm.
BAKWATA ni baraza kuu la Waislamu Tanzania, ambao walifanya research kwa mikoa 6 kwa nini ndoa za vijana wengi hazidumu.
Waislamu. Mm.
Na research yao ukiachana na 6% ya baadhi ya sababu kama mmomonyoko wa maadili and all that, lakini asilimia kubwa ilikuwa ni kwamba vijana wengi hawana elimu ya ndoa.
Mm. Mm.
Hatujui.
Yes. Mm.
Hatujui.
Mfano mimi nimeingia kwenye mahusiano na my wife now, nilikuwa na expectations nyingi nyingi sana, but mind you, hiyo sio ilikuwa relationship yangu ya kwanza.
Mm. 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 Mm.
Unaona, huko nyuma nishapigwa matukio.
Kede na kede.
Not kede na kede. Not kede na kede. I can count.
Kumradhi mtumishi.
I can count. I can count.
Mm.
But sikuwa na elimu ya kutosha na expectation mengi.
Mm.
Nadhani mwanamume anastahili kuwa hivi kwa picha zangu kichwani, mwanamke anastahili kuwa hivi.
Mm.
So those miezi 6 ya kwanza ilikuwa so brutal.
Mm. Mm.
Nakumbuka siku moja nilimpigia my mom, nikamwambia, "Mama, mimi siwezi kuendelea kuishi na huyu msichana." Akaniambia, "Kwa nini?"
Mm.
Nikamwambia kile nilichokuwa na expect sicho nilichokikuta. Akaniambia, "Baba, si ulisema unataka kuingia kwenye ndoa mapema?"
Karibu.
Akaniambia, "Hamna kuachana, utaendelea tu hivyo hivyo." But you see, kama ningekuwa nimefundishwa what to expect, ama kujua kwamba okay, haya mahusiano yanaweza kuwa mazuri mwanzoni, lakini ukiingia ndani ya ndoa reality inaweza ikahit na ikawa different.
Okay. Mm. Mm.
At least nikijua nini kitakachotokea.
Mm.
Na mambo mengi yanabadilika as much as time inaendelea.
Lakini mimi inanipa challenge moja hivi. Unajua ukija ukiangalia wazazi wetu au zama za zamani ambazo ukija ukiangalia sasa time ambayo watu walikuwa wanachaguliwa wapenzi, unamkuta leo hii unaambiwa Bi Halima anaposwa na mtu fulani, wazazi wanachagua, inawezekana labda hamfahamiani, mnakuja kujuana pale, mwisho wa siku mnapendana. Na ukija ukiangalia ndo ndoa ambazo za wazazi wetu, bibi zetu, na ndo zimedumu. Na at that time inawezekana hata hiyo elimu tofauti na sisi hapa. Sisi hapa mimi I believe sasa hivi kuna sources, unaweza ukaingia YouTube, unaweza ukaangalia ukaingia kwenye seminars, at least kwa mbali kuna knowledge ambayo utakuwa nayo. Lakini ukija ukiangalia back in the days hiyo knowledge walikuwa hawana kabisa. Yani walikuwa black kabisa. Lakini ndo marriages ambazo zimedumu.
Zimedumu.
Because hawakuwa na options.
Unajua kwa nini? Ni kwa nini?
Mm.
Ni kwa sababu imeanza kwa mmomonyoko wa maadili ya kiimani.
Okay.
Idea ya mfano ya 50-50
Mm.
inaharibu so much.
Okay.
50-50 inaharibu so much kwa sababu Mungu alivyomuumba mwanamme na mwanamke, kipindi walivyokula lile tunda, kuna neno alilisema, akasema mwanamme utakula kwa jasho na mengine na mengine, lakini pamoja yake alisema hivi, mwanamme utampenda mkeo, alafu mwanamke utamheshimu mumeo.
Mm. Mm. Mhm. Okay. Tazaa kwa uchungu. Mm. Mm. Mhm.
Wazazi wetu, especially mama zetu, wewe unajua walikuwa wanawaheshimugi tu waume zao,
Heshima, yes.
Mm.
hata kama wanakosea walikuwa bado wanawaheshimu.
Mm.
Baba nani anamheshimu, hawaingii Snapchat na kuanza kutuma vidongo
Mm. Sawa baba.
Au WhatsApp.
au WhatsApp kuweka status.
Jamani. Mm.
Sisi leo upo kwenye relationship au kwenye ndoa, mume wako amekukwaza kidogo, una koti, unachukua ki caption cha mtu unakitupia kule, afu unasikia unaandika pale, "Angalia wanaume wenzio."
Mm. Mm.
Hiyo ni kwa sababu hatuna, wanawake wamekosa heshima. Lakini Umesema kuna watu walikuwa wanaozwa bila kumpenda mtu. Listen, ukiniheshimu mimi vya kutosha kama mwanamume, ukiniheshimu vya kutosha, automatically nitakupenda.
Okay.
Oh yeah.
Lakini okay, sawa.
Hold on. Let me tell you.
Sawa.
Think about this. Think about this. Angalia. Let's say unanitake care, unanipikia vizuri, unafanya sio yako kuona umeletwa tu. Lakini unafanya yale yote ambayo nilikuwa nafikiria kichwani na umeenda hata zaidi kwa sababu ya heshima yako. Nitaanza kuconsider.
Okay.
Na ndio maana unaona wanaume wengi wakienda huko nje kwenye mabaa ama kwenye vitu vya ajabu, wanapenda vitu vya ajabu sana. Mwanamke anayempikia, anayemtekea, anaona huyu ndo mzuri zaidi kuliko ni yule wa nyumbani, kwa sababu yule wa nyumbani haonyeshi ile care na zile heshima zaidi.
Kashinda na dela hilo hilo namkuta nalo.
Jamani, kakimbiza watoto na kila kitu.
Unaelewa kila kitu. Lakini kama ukinionyesha heshima zaidi, mwanaume ni rahisi kuku accept na kuanza kukupenda. So tumelose misingi, na inaanzia pale kwenye kutaka kuote kuwa sawa. Kama mwanamume namfanyia hivi, na yeye lazima anifanyie hivi, asiponifanyia hivi mimi sifanyi. Wote tupike, wote tufanye hivi. No,
The Real Talk.
Okay, lakini unaposema heshima, I feel like unajua hivi vitu lazima viende both ways, eh? The way
Ndo mambo ya
ndo
ambayo
50-50 au?
50-50.
no. Yani no. All I'm trying to say is mimi ukiniheshimu pia napo. I'm not saying kwamba tuwe the same, lakini na mimi ni show respect. Nimependa the way ulivyosema kwamba wamama wa zamani walikuwa na heshima, walikuwa wanavumilia na vitu vingine, lakini the same way ambayo wababa wa zamani ilikuwa ni ngumu sana kumuonyeshea kabisa mwanamke wake kwamba nina mchepuko mtaa wa pili. Yaani kuna namna ambayo zamani baba amefariki, kuna cases nyingi sana tumeziona baba amefariki, ndo tunakuja kuona hey, kumbe baba alikuwa na watoto wengine wa nje za ndoa. Sasa hivi baba anachiti wiki mbili, taarifa unazipata.
But the thing is, wakati huo hata mama akitokea amegundua, nyie watoto mlikuwa mnaweza mkasikia chochote,
Hapana.
Vilio wengine unasikia tu mama analia kuanzia asubuhi
lakini uelewi analia msiba kijijini kwao ama nini, hasemi.
Lakini uelewi, yes, hasemi kitu gani.
Okay.
Lakini leo watoto watajua, utaanza kuwapiga paa watoto, unawapiga, angalia akili kama baba yako.
But it is unhealthy not saying it. Kwanza na huyu kafana kama baba yake.
Kama baba yako. Sasa mimi naanza kujiuliza kama mtoto, baba yangu amefanya nini?
Yeah.
Taratibu unaanza kunipa clue ya mambo yanayoendelea.
Sawa, lakini pia napo wao kuto kusema ndo sasa hivi mama zetu wana pressure, wana misongo ya mawazo, they were unhappy. Do you think that it's healthy
But uliishi na wazazi wawili.
for the sake of the kid?
Exactly, because sometimes we do things out of a big picture. Kwa sababu watu wengi ambao hawajalelewa na wazazi wawili, unajua side effect zao.
Okay. True.
Naelewa. Hata wenyewe wanashindwa kuwa na mapenzi, wanashindwa kuwa na respect.
Kwa sababu yeah.
Because wataona wapi?
Okay.
Wataona wapi kwamba mwanamke anatakiwa kuvumilia kama ukuona mama yako anavumilia? Kwa sababu wanaume watakosea, obvious. Mwanamume atabaki kuwa mwanamume. Not to say kwamba mwanamume anatakiwa kufanya makosa au mwanamke.
Okay.
I'm not saying kwamba ni sahihi kufanya yale makosa. No, no, no. What I'm saying ni kwamba lazima kila mtu kujua position yake. Let me tell you, mfano mwanamume wako anakosea, kuna namna ya kuongea naye.
Yeah. Okay.
Ukianza, yeah.
Na unajua kwa nini amecheka? Past preach.
See.
Hadija, you didn't have to make it like that.
No, no, no. Lazima tuzungumze cause see, kuna namna kuniambia.
Okay.
Ukija juu na shout, mimi nitakuzima.
Mume wangu nisamehe.
No, no. Sio lazima ufanye macho hivyo. But kuna namna ya kunionyesha kwamba unaniheshimu.
Okay.
Nimeona, nimekutana na kitu cha ajabu kwenye wallet yako. Au nimekutana na simu, message mbaya kwenye simu yako. Sijapenda mume wangu, nilikuwa nafikiria tukae chini tuzungumze. WhatsApp.
Hivi unajua ukiwa na hasira huo moyo utakaopata ni wa kusema tukae chini tuzungumze.
Hey,
Huyu nani unalivuta kwanza dela lako?
always ukimwangalia mwanamume mwangalie kama mzazi wako. Wewe ulivyokuwa ukikasirika, ulikuwa unamfuata baba yako, ulikuwa unamwashia.
Kweli. Ndo respect, that is where respect comes, yes.
Ndio hiyo respect. Ndio hiyo respect.
Nitatoboa kweli mimi?
No, no. Ulivyokuwa unaongea na babako, kuna siku unaona babako amekuonea kabisa. Hapa amenichapa kunionea, amenisema kunionea, lakini ulikuwa unatafuta namna, hata siku kutaka kupresent kwa baba pale ulinionea, kuna namna ulikuwa unazungumza.
We utamfanyaje?
That is how you have to treat a man. Ukiweza hapo, mwanamume wako hawezi kukushindwa kuonyesha love.
Pastor Gadiel, unajua kwenye sasa sababu ambazo hata kwenye research zinavyosema vijana wengi tunaanzaga maisha kwa kuigiziana.
Yes.
Yaani mimi leo hii nataka kumuimpress Abdul. Yaani kwa hiyo mimi kama Khadija kuna namna fulani hivi nitataka hivi yule Abdul nitamsoma. Yaani nitapata hata time ya kutaka kujua wewe background yako, ulikutana na mwanamke wa design gani, alifanya nini na nini, kitu gani ambacho wewe upendi. Mimi nitakaa kwenye vitu ambavyo wewe unapenda. Nitavifanya kwa ule weledi ili wewe uone sasa mimi hapa nimepata. Kumbe that's not my true colors. Ukishakuja umeshavutiwa na mimi, tumeenda nyumbani, tumekaa sasa, unajua pretending haiziwezi kutake long.
Hazitoboi.
Ukishakaa utapambana labda kwenye ile miaka miwili. Kwa wanawake kuvumilia tunaweza. Mwenyezi Mungu katupa hiyo kitu, mashallah. Nitakuigizia mimi hata miaka miwili. Once I get what I want, ndipo pale nyumbani najiuliza mimi nilioa kitu gani? Vijana tuna tabia ya kupretend. Both hata wanaume pia. Mwanaume pia ana pretend kwako kwa sababu na yeye anataka kukuimpress kwamba mimi ni mwanaume wa namna fulani ambaye nitakupeleka dina, ambaye kwetu pakiwa na ugomvi sikupigi, tutakaa chini tutazungumza. Ila ukikaa ndani kwenye ugomvi ni anakutia mbata. So nadhani maisha ya kuigiza pia kwa vijana yanapelekea kwenye uhalisia, tukikaa kwenye ndoa tusidumu.
Na kwa nini unafikiri tunaigiza?
Kweli.
Ni kwa sababu hatujui nini maana halisi ya mahusiano. Tunarudi kule kule ya kwamba kwa nini nahitaji kuwa na huyu mtu?
Okay.
It's more than having, you know that.
Yeah.
It's more than having. Nataka niwe na huyu mtu nifanye naye maisha. Nataka na huyu mtu niweze kukua naye. Nataka niwe na huyu mtu niweze kutimiza ndoto za maisha yangu mimi, kwa sababu sisi tunaamini hata katika Ukristo ya kwamba apataye mke apata kitu chema, Biblia inasema. So mimi nikiwa na mke wangu ndio nakuwa complete thing.
Yes.
Let me tell you, mwanamke wewe umetoka kwenye ubavu wa mwanamume. Ukishaelewa hivyo, itakufanya uwe na heshima, itakufanya uelewe mahusiano kwa mapana yake. Na kila mmoja akishajua kwamba okay, mimi nimetoka kwenye ubavu wa huyu, nitamheshimu, na kwa sababu huyu ametoka sehemu ya mimi, nitampenda, siwezi nikajichukia. Kwa sababu mimi ni sehemu yangu, utajichukiaje wewe mwenyewe?
Ni sehemu yako. Yeah.
Ni sana kuchukia mkono wako ama kuchukia nini. So automatically nitapenda ile sehemu. Tukishajua, tukishakaa hapo kwenye hiyo foundation, that will change everything. Itatufanya sisi tuangalie mahusiano kwa picha kubwa zaidi, kwa sababu hicho ndicho tunachokimiss, ya kwamba tunashindwa kuelewa kwamba wewe umetoka kwangu na wewe unatakiwa uniheshimu au mimi natakiwa nikupende ili tuweze kwenda sawa. Na hiyo inaenda mbele zaidi hata kwenye jinsi ambavyo tunagawana majukumu. Aha, kwa sababu mimi umetoka kwangu, natakiwa nikulishe, natakiwa nikuvishe, hilo ndio jukumu langu, to show the love. Na wewe mwanamke unatakiwa ufanye nini? Utunze familia, uangalie watoto. Ukijua hilo ndio upate hizo kashikashi. Mwanamke, kuna mtu mmoja nilikuwa nasikia anasema kimruhusu mwanamke alete chakula kwako nyumbani, changamoto hiyo.
Kweli.
Changamoto hiyo.
Okay.
As soon as ukiruhusu hiyo, tayari ni changamoto. Why? Kwa sababu unaenda kinyume na vile ambavyo Mungu alikuwa anataka.
Yeah. Lakini kitu kingine ambacho mi nadhani kwa ukubwa wake ambao vizazi vya sasa hivi vinatuandama sana ni jinsi utandawazi ambao sisi haswa vijana wa sasa hivi tumeuplay, yani tumeuchukulia kama like, yani tuna mapenzi fulani sana ya video, yani yeah, no, not that.
Ya ubad and bougie. Okay.
Kuna namna kuna expectations zetu sisi vijana tunakuwa tunazo.
Yeah.
Sasa wakati mwingine usipozipata zile una like this is not love.
Yeah.
Kwa mfano tunaamini kabisa kwamba mwanamke mimi, au tuseme kwa njia rahisi kiumbaji ni kwamba mwanamume lazima amhudumie mwanamke. Lakini sisi hatuishi sehemu moja. Mimi sio mkeo. So lazima naamini kwamba ili nione kwamba unanipenda lazima unihudumie, unipe pesa. Ndo version ambayo ipo sasa hivi na ndo utandawazi wenyewe. Sasa mtu asipopewa hiyo pesa una like huu sio unyama, hapa anipendi, hapa nadanganywa. Sasa mimi naomba utuambie kwenye upande mwingine ambao kwa namna gani ambayo utandawazi umeharibu kwa ukubwa wake vijana sasa hivi ambao ndoa hazidumu.
Umesema vizuri ya kwamba tunaangalia watu wa nje. Inawezekana hata sio kwenye tamthilia, tukaangalia online tu Instagram, nani anampenda mtu wake, amemletea magari, amemletea nini. Without knowing, yote ni maigizo. Sababu hata tamthilia zenyewe ni maigizo.
Cut.
Unaelewa?
Hapa tuna edit, watu wanaunganisha matukio tu.
Yule mwanamume anayefanya vizuri sana kumpenda yule mwanamke kwenye ile tamthilia, inawezekana ana haswa na mambo ya mahusiano vibaya mno in real life. So kabla hujaingia kwenye mahusiano na hizo expectation, you have to know kwamba vyote unavyoviona huko ni maigizo. Ndio maana hata ukipiga picha hapa, nimekuona ukipiga picha kabla, utaedit, utaweka filter. So tunayoyaona, we have to know kwamba sio uhalisia. That's number one. Number two, we have to know ourselves.
Okay.
Kabla hujaenda kumdate mtu, jijue. Jua unapenda nini. Sio watu wanasemaje kuhusu mahusiano. Wewe unajua unapenda nini. Ukisikia mtu anayekupenda, unataka kufanyia nini? Mwingine anataka a word of affirmation. Kila saa tu asikie tu I love you, I love you, yeye ana shida. Unaona? Mwingine anataka umletee maua. Kwa hiyo hizo love languages lazima uzijue.
Love languages hizo.
Utakapozijua zile zitakusaidia sana kujijua wewe na kujua mpenzi wako ama mume wako ama mke wako naye anapenda nini. So jitambue wewe, afu ndo uanze kulearn kumtambua yule mtu wako. Hiyo itakusaidia sana usiwe na hizo changamoto. Shida ni kwamba hatutaki kutumia muda kwenye chochote.
Okay.
Generation hii hatutaki kutumia muda kwenye chochote, including mahusiano. Yaani umemuona mtu leo, unasikia baada ya siku mbili umeshalala wote. Sio, hauwezi ukawa na mahusiano mazuri. Akikukwaza kidogo utasema na nimempa kila kitu. Wewe ndo umerush.
Kwa yote ambayo tumeongea na mada yetu inavyosema kwamba kutokana na kuvunjika kwa ndoa nyingi za vijana, kama kuna ulazima wa kuwa na ndoa za mikataba, sisi na watu wanaotizama sasa hivi tutakubaliana, kwa sababu hata kidini haikubaliki.
Kabisa.
Na knowledge ambayo tumeipata hapa ni kwamba hatuna haja ya kuwa na mikataba.
Hamna.
Inawezekana tuna haja ya kukaa chini na kujitathmini, as kama Pastor Gadiel alivyosema, unahitaji nini kwenye maisha yako, kama kwenye mahusiano, what do you want, future yako unaitakaje, na mtu wako wewe ni nani, na nafasi yako wewe kama mwanamke, mwanaume, kila mmoja akiplay part yake, huenda na elimu, pata time ya kuresearch na vitu vyako, inawezekana ikafikia hatua hizi ndoa zikawa hazivunjiki tena kwa staili hiyo, ikawa tunadumu sana. Na kama una maoni pia utatuandikia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunapatikana at The Real Talk TZ, lakini pia TikTok tunapatikana at The Real Talk.
Okay.
Ingia Wasafi Media channel yake pale YouTube, ukiandika tu The Real Talk utakutana na kipindi hiki, utaweka comment yako, tutasemezana. Kaila time yetu inatukata, ndio maana na rush rush, maana najua tunaweza tukaongea sana sana sana.
Kabisa tukasahau.
Yes. So bwana, kabla hatujamaliza maliza, tuelekee kwenye swali letu la leo, tumsikie Pastor Gadiel anasemaje na Watanzania wa mjini Instagram wanasemaje.
Sawa. Swali letu bana tuliuliza Instagram na watu wakatoa maoni yao juu ya ufahamu wa hilo swali, na lilikuwa linasema hivi: je, ni sawa kudate na mtu ambaye unafanya naye kazi ofisi moja? Wewe tuambie maoni yako. Unadhani ni sawa ama si sawa?
Nadhani A na B yote ni majibu kutokana na aina ya ofisi unaofanya.
Okay. Okay.
Sheria za ofisini kwako zinasemaje? Kwa sababu unapoingia naamini wanakupatia mkataba.
Okay.
Na nature ama structure ya ofisi yako yenyewe ikoje. Inawezekana mnafanya ofisi ya watu 500, mia ngapi, automatically kuna watu watakuwa na mahusiano because you are many.
Okay.
Lakini sheria ya kazi yako inasemaje, hilo ndio jambo halisi, kwa sababu huwezi kuzuia hisia popote pale.
Okay.
Yeah.
Nimewafikiria wanaofanya kazi maviwandani.
Ila bwana.
Sawa, mjini Instagram walikuwa wana haya ya kusema. Huyu hapa anaitwa Amaq dot e. Anasema hivi, du, wewe unasema ofisi moja, watu tuna date, watu tunaimba kwaya sehemu moja church, wewe unasemaje bana? Haya, sawa. Lakini Pretty G8215 amesema mi mbona na date na mtu nafanya naye kazi sawa tu, japo wivu ndo kosa la jinai.
Anyways, huyu anaitwa Elizabeth, yeye anasema hivi, usije ukajaribu, ni utumwa, na siku mkibwagana utatamani ufe. Na kumbuka hapo kazini mrembo sio wewe peke yako.
Okay.
Haya, huyu anaitwa Godfather_Ndonde. Yeye anasema mimi sasa kazi moja, ofisi moja, mtaa mmoja, nyumba tumepanga sehemu moja, milango inaangaliana, yani akisikia anafungua kitasa na yeye anatoka kudhibiti ulinzi.
Hey, hey. Jamani. Ah, ah.
That's unhealthy, I can't.
Ah, no. Anyways, before we go, tutoe shout out kwa Nice Store ambao wametufanya basi mionekano yetu iwe mizuri kabisa. Bwana, kwenye ndoa, mahusiano, stara ni kitu cha msingi. Vitu kama hivi unapata Nice Store ambao wako Sinza Wanyama pale, au unaweza kuingia kwenye page yao ya Instagram @nicestore_ ukachagua nguo hizi na nyingine kwa bei nzuri kabisa, ukafanyiwa na delivery. So ni wewe tu.
Sawa, lakini kwenye upande wa makeup zetu, nywele zetu na kila kitu kinakaa on point. Ndugu zetu House of Ecstasy ambao wako pale Kijitonyama, siku zote wanahakikisha kwamba tunaonekana tuko vizuri. Hata tunapokuja kwamba sasa jamani, mtu pose basi leo yenyewe tumependeza, amtuoi, jamani msikue hivyo.
Amtuoi.
Anyways, unaweza ukatembea kwenye mitandao ya kijamii ukaandika pale House of Ecstasy, wana huduma za spa, ukitaka kwenda kuupa pole mwili ni wewe tupata details zote na mambo yanakuwa fresh.
Ilikuwa good sana kuwa na nyinyi. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Kaila Medi.
Pastor Gadiel Mpungo.
Till next time.
Sawa.
All right.
The Real Talk every Wednesday 9 p.m. only on Wasafi TV.